SYV, Safari ya Vipofu.
E bwana, ni aje mtazamaji wa SYV TV habari. Sisi kazi yetu waga ni moja tu, kukuhabarisha kile kitu ambacho we Mtanzania na mtazamaji wa SYV TV ambacho ulikuwa unatamani ukijue, lakini ulikuwa hujui unaanzeje kukijua. Leo hii SYV TV tuko pande za Matunda Chunya katika kata ya Matundasi, ambapo hapa kuna vikao vingi sana vishakaliwa kwa ajili ya ujenzi wa sekondari, ambapo kwa juhudi za nguvu ya wananchi pamoja kushirikiana kwa uzuri kabisa na viongozi walikuwa na harakati za kujenga sekondari ambayo kiukweli kikawaida ni kwamba wamejitahidi kwa kiasi kikubwa zaidi baada ya kufikia hatua nzuri kwa muda mfupi. Lakini pia sitokuwa msemaji sana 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 katika siku ya leo hii. Tumeongozana na AFISA mTENDAJI wa kata ya Matundasi, yeye atatuelezea kidogo kiufupi kwamba ni jinsi gani ambapo hatua imefikia, lakini pia ni kipi ambacho kitafanyika kingine ili kukamilisha kabisa, na pia atasema kwamba ni muda gani ambapo watoto wetu wataanza kusoma katika kata hii, katika sekondari hii ambayo ni mpya kabisa kabisa. Lakini pia ataelezea na jitihada za maabara zilizofikia na kila kitu ambacho ulikuwa ukijua mtazamaji wa SYV TV. Hapa tuko na AFISA mTENDAJI wa kata.
Mimi naitwa Lester Ndomba, AFISA mTENDAJI wa kata ya Matundasi. Historia fupi ya shule hii ya ujenzi wa shule hii ya sekondari ni kwamba shule hii imejengwa kwa nguvu za wananchi pamoja na kushirikiana na baadhi ya wadau mbalimbali kujenga vyumba vitatu vya madarasa. Hatua iliyofikia ni kwamba mpaka sasa hivi vyumba viwili, vyumba vyote vitatu tumeshaweka milango na imeshapigwa rangi kama unavyoona. Lakini pia kuna jengo la utawala ambalo ni special kwa ajili ya walimu, ni kama ofisi. Hatua iliyofikia nadhani nyewe wenyewe mnaiona pale kwamba tayari jengo limekamilika. Kilichobaki ni hatua ndogo sana ambayo haiwezi kuzuia shule ikashindwa kufunguliwa. Lakini sambamba na hiyo kuna jengo la maabara. Sasa katika maabara kwa tuliwapata wafadhili au kampuni ya Sunshine wametujengea mpaka sasa hivi wametujengea vyumba viwili ambayo ni biology pamoja na chemistry. Lakini baadaye wanaweza kwa kutuongezea watatuongezea jengo jingine la physics. Kwa maana hiyo sasa tunategemea baadaye hapo wataalamu wakija kutembelea wanaweza kuona hali halisi ya shule yetu ilivyo, miundombinu yake. Kwa hiyo wanaweza kuruhusu watoto wetu waweze kusoma hapa baadaye kwenda kusoma Mkola umbali kilomita sio chini ya kilomita 40 kutoka hapa. Kwa tunategemea kwa kweli kama watakuja kutusaidia hao wataalamu, tulikuwa tunaomba waje watembelee, waangalie kwa kuanzia, ili wape morali wananchi kwa kuendeleza na miradi mingine, miundombinu mingine, kwa sababu tuna ujenzi tena mwingine wa madarasa mengine baadaye kwa mwaka huu. Pia tuna jengo la kujenga ukumbi na pia tuna maktaba ambayo kujenga pale. Kwa hiyo aidha chachu itakapokuja ni pale ambapo serikali kama watatusaidia kufungua hii shule, mimi nadhani wananchi watakuwa na morali wa kuendeleza kujenga miundombinu mingine ambayo inatakiwa ijengwe. Lakini sambamba na kuna choo cha wanafunzi matundu 12 tumeshajenga. Tena choo cha kisasa. Yaani hicho choo sidhani kwa wilaya ya Chunya
Kama kitu
kama kipo. Hata maabara inayojengwa pale ni maabara ya kisasa.
mkoa mzima.
Ikija kukamilika hiyo, mimi nadhani inaweza kawa kwa mkoa, inaweza ikaongoza. Kwa hiyo tunategemea jitihada ya serikali jinsi gani kutupa nguvu sisi na kutupa moyo hii shule iweze kufunguliwa, watoto wetu watoke kule ambao wanapata shida kusoma Mkola.
Viti hamna.
Lakini sambamba na hivyo, wananchi bado wamefanya jitihada zingine kuhakikisha kwamba hii shule inapofunguliwa kwenye vyumba vya madarasa tayari kuna samani zimechongwa, zimeshatengenezwa wanafunzi, meza na viti vyao.
Si ni kweli? Kweli ilikuwepo. Viti hamna. Wanakaa chini. Nipe mimi maiki. Ah, kweli umekataa bado. Umesikia kule pamepigwa. Kule bado.
Lakini sambamba kwenye jengo la utawala, viti samani za walimu zimeshachongwa, viti 25 na meza 15.
Unavyoongea ni sahihi lakini bado.
Kwa hiyo tuna imani kwamba shule ikija kufunguliwa changamoto ya upande wa samani itakuwa haipo.
Kwa majina naitwa Ayubu Akimshega, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Matundasi. Siku ya leo tarehe 4 ya mwezi wa 4 Tumeweza kutimba maeneo haya ya shule ya sekondari Matundasi kuweza kushuhudia ujenzi unaoendelea wa kumalizia au finishing katika shule hii ya sekondari ya hapa Matundasi. Nadhani ndugu zangu, kama mlivyoona, shule yetu inaendelea vizuri, mambo yanaenda vizuri. Kiukweli sasa ani ombi langu na lazi yangu kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, naomba sasa wadhibiti ubora waje waweze kuruhusu hii shule hii iweze kuendelea kufanya kazi, maana watoto wale wanaosoma kule Mkora nadhani hali zao sio nzuri sana kutokana na taarifa tunazozipata.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV Safari ya Vipofu.